Hakika mwezi wa saba mpaka uishe tutakuwa tumeshuhudia mambo kibao, mambo mengi kweli kweli, sherehe, party kama zote kutoka kwa masta wetu, kwa sababu ni mwezi ambao una mambo mengi. Yes, yani una mambo mengi kwa upande wa birthday za mastaa. Tayari tumeshaishuhudia birthday ya Tanasha, birthday yake Mama Dangote, birthday ya huyu Faima na watu wengine kama hao. Ikiwa tunaelekea kuishuhudia birthday ya mtoto Paula, usisahau kwamba hata mtoto Elizabeth Michael naye amezaliwa mwezi huu huu, tena tarehe zinakaribia, ziko mbioni kweli kweli. Hili ni jambo ambalo watu wengi sana wanalisubiri kwa hamu, kwa sababu mtoto huyu anatimiza mwaka mmoja, na katika kipindi chote cha miezi 12 tangu kuzaliwa mpaka leo hii hatujawahi kuiona pua, hatujawahi kuiona yani hata vile macho yake hatuyajui yanafanana naye, hatujawahi kuyaona mashavu, yani vitu ambavyo vingi sana tunavimisi kwa huyu mtoto. Naye Lulu alituambia kwamba yani itafikia stage tutaacha kabisa kukiona hata iko kiwiliwili ambacho tunakiona kwa sasa hivi. Yani tushukuru tu Mungu sasa hivi anatupa hiyo favor ya kumuona hata tu miguu hata tu nguo zake, lakini itafikia stage tutaacha kabisa kumuona. Lakini mimi ninavyoona kadri siku zinavyozidi kwenda na kadri mtoto huyu anavyozidi kukua, ndivyo ambavyo Lulu anashindwa kabisa. Uzalendo unamshinda na hivi karibuni tunaweza tukamuona. Pengine kwenye birthday ya mtoto wake tunaweza tukamshuhudia mtoto huyu live kabisa, ama tunaweza tukamshuhudia, yes, tukamuona namna ambavyo anavyofanana, kwa sababu sasa hivi amekuwa akimposti posti, japokuwa baadhi ya vitu sana ambavyo anavificha. Awali unafahamu hatukuwa tukimuona kabisa, lakini tangu mtoto aanze kuvaa vizuri, aanze kutupia, sasa hivi anatupostia karibia kila siku. Ukienda kwenye Instagram page yake pale, akiulizwa swali kuhusu mtoto, basi ni lazima aiweke picha ya G. Na unafahamu uzao wa kwanza namna ambavyo unampa furaha mama, mama anakuwa na kiherehere kweli kweli. Kwa hatujui, kila mmoja naye anasubiri party ya huyu mtoto kwamba itakuwaje. Hivi kweli unafanya party unamficha mtoto? Tumuone basi na yeye kakua, bana anashika stiki anamlisha keki mama, kwa sababu alivyofikisha nusu mwaka miezi 6 mtoto huyo alitolewa out, wakaenda hotelini familia wakakata keki na mambo mengine kama hayo, lakini hatukumuona kabisa kabisa. Licha ya kwamba Mange Kimambi amejitahidi kweli kweli siku ile akatupostia picha, lakini hakuna support yoyote tulipata kutoka kwa wazazi. Kwa hatuamini amini kama ndiye ama siye. Na mara nyingi sana kuna vitu ambavyo Lulu anakuwa anavifanya vinakuwa vinaboa mashabiki, lakini havisababishi watu wasuse kumuona, kwa sababu amekuwa anamfuga nywele. Watu wakamwambia Lulu hapana, hata kama ndo mtoto wa kwanza jamani, ungepata wa kike ndo mfanye hivyo, lakini wa kiume unafahamu, ukipata mtoto unatamani umfanye kila kitu, yani hata za nguo za kike umvalishe, yani kila unachokiona cha mtoto basi unatamani mtoto wako umpatie, kama yani tunakuwa na kile kiherehere kweli kweli. Na Lulu tayari ameshaanza maandalizi ama ameshaanza kufanya vitu kuelekea tarehe 16. Unafahamu tarehe 16 ni tarehe yenye ni kama wanakanyota, wanakasmati fulani hivi ndani ya tarehe hiyo, kasoro miezi tu. Lakini unapozungumzia birthday yake Elizabeth Michael ni tarehe 16 mwezi wa 4. Unapozungumzia ndoa ya Lulu na Majizo ilifungwa tarehe 16 mwezi wa pili. Na unapozungumzia birthday ya G pia mtoto wao tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 16 ya mwezi wa 7. Mpaka Mange Kimambi alisema huyu ameforce mtoto azaliwe tarehe 16 ili mradi waweze tu kwenda sambamba na matukio yao mengine ambayo yamefanyika tarehe 16 ndani ya familia. Lakini mtoto angetakiwa azaliwe sijui tarehe 31 huko, sijui tarehe ngapi, lakini mtoto unafahamu alizaliwa kwa operation na mambo mengine kama hayo. Kwa stories zikawa nyingi, lakini Lulu tayari ameshaanza kufanya maandalizi. Can you imagine, nguo tayari imeshashonwa, sijui imesha designiwa, na bila shaka hii ni suti kutoka kwa Martin Kadinda. Tayari mzigo wa suti kwa ajili ya huyu mtoto uko. Sasa jamani, hivi kweli mtoto avae suti tushindwe kumuona? Mi naamini kila mmoja atarajie kumuona G tarehe 16 siku ya birthday yake. Msije mkanipiga mawe jamani msipomuona, lakini hivi vitu tunavyoviona bila shaka haya yote anayafanya ili tuweze kumuona mtoto wake akiwa smart kabisa. Siku tutakayoiona sura yake basi mtoto awe amependeza. Kwa hiyo aliweza kushare hiki kimfuko ambacho humo ndani kuna nguo ambayo tujaiona, lakini amemshukuru Martin Kadinda na akasema maalum ya Deiwa ilikuwa ameposti jana Snapchat, alisema siku 3 bana kuelekea kwenye birthday ya kutimiza mwaka mmoja kwa huyu mtoto G. Siku zinaenda nyie jamani. Juzi tu hapa Lulu alikuwa na mimba, leo hii eti amejifungua. Beba wewe mimba uone kama siku zitaenda. Sasa unatamani ufe. Ila mwanzo ukiona amejifungua unaona kama ni kitu cha simple hivi, kama simple natamani naweze kufanya. Lakini kwenye mimba hapo, kwenye kipindi cha mimba kuna mambo mengi kweli mpaka kujifungua na kuaga tu ni uweza wa Mungu. Kwa hiyo na ndio maana watoto hawa jamani, kuna kuaga mama ukimwona anampenda mtoto wake acha tu ampende, kwa sababu anajua mikiki mikiki, hasa mimba ya kwanza, afu hasa mtoto wa kiume. Unafahamu Lulu alivyokuwepo. Siku ile aliweza kushare video mama yake akiwa anamfanyia massage ya miguu, anamwambia mfanyakazi amletee maji. Alikuwa anakunywa maji ya baridi, yani alikuwa anapenda mabarafu, mimba yake alikuwa anapenda mabarafu kweli kweli. Sasa na tayari ameshaanza kushare. Unafahamu kipindi kile miezi kama hii, yani tarehe za kujifungua zilivyokaribia, una imagine sasa kipindi kama hiki mwaka jana Lulu alikuwaje na lile tumbo lake. Kuna hii hapa moja alishare Snapchat siku ya leo, alikuwa na mama yake kwenye gari, then akaandika tukatoka zetu kusali, nadhani kipindi cha ujauzito wa G nilikuwa nasali kuliko kawaida, sijui kwa nini, ila nilikuwa napata huo msukumo tu kwamba yani kwenye kipindi cha ujauzito wa G yeye alikuwa anapenda sana kusali zile ibada za asubuhi ama nini, ibada za kawaida, yani no matter na mimba miezi 9, lakini kanisani anaenda, anapenda sana kusali. Kwa anakuambia alikuwa anatoka zao kusali, na kipindi cha ujauzito wa G alikuwa anapenda sana kusali. Yani alikuwa anapenda kusali na kula. Sababu kuna picha nyingine hapa, video nyingine aliposti ya maankuli, akasema sikuwa na utani na sekta hii muhimu pia ya maankuli. Alikuwa anakula si kawaida, alikuwa anapenda miogo, vitu vitu vizuri. Anakuambia kutapika haku experience kabisa kipindi cha ujauzito na mambo mengine kama hayo. Kwa mimba kake kidogo kalimjiajia vizuri, lakini mwaka jana katika kipindi kama hiki ndio yani alikuwa kukaa hakai, kusimama hasimami, yani mambo shagala bagara tu, unajua ukikaribia kujifungua. Kwa hii inakuwa ni birthday ya kwanza kabisa ya mtoto wake kutimiza mwaka mmoja, kuelekea kutimiza mwaka mmoja, na bila shaka tutamuona katika siku hii. Mimi naamini hivyo kwamba tutamuona. Je, na wewe unaamini hivyo? Ila lisipotokea hilo, msije kunipiga mawe hapa na kusema Mary ulituongopea, lakini dalili zimeshaanza kuonekana, sababu kama mtoto amenunuliwa suti hivyo na mama tayari ameshaanza kuhangaika hangaika huko mtandaoni katika siku hii, basi jua kwamba huko wazazi wanahangaika kweli kweli kwamba siku ambayo tutamuonyesha mtoto wetu rasmi basi ndo siku ambayo yes vile vile awe amependeza. Na siku zote mtoto akifikisha mwaka mmoja ndo unaona kwamba anaweza kupata eba na ubalozi, anaweza kupata nini. Wengine siku 40 tu, lakini kuna wengine mwaka mzima. Mfano P alionyeshwa sura akiwa na miezi 6 akapewa ubalozi. Alipopewa ubalozi, watoto wengi wakipewa ubalozi. Na Lulu pia aliulizwa, sasa hutaki kumuonyesha mtoto, ingetokea siku kampuni imemtaka, je, hataonyeshwa sura? Akasema hayo ni majaliwa, ikitokea hivyo basi tutafanya. Kwa hiyo pengine siku hii ya birthday pia kuna jambo kubwa ambalo tutalishuhudia, pengine atatangazwa kuwa balozi, kwa hiyo itakuwa ni fursa kwetu kumuona. Unafanyaje sasa kazi, unanunuaje vitu bila kumuona huyo balozi wenyewe iko kitu? Kwa hiyo inakuwa ni kitu cha ajabu, ni lazima tu aonekane siku hiyo. Japokuwa alisema mimi sitaki kumuonyesha kwa sababu mtoto wangu sitaki awe mtu wa mitandao, na akiwa tu balozi basi bila shaka atakuwa ni mtu wa mitandao na hata akaunti pia itamhusu. Na Lulu ni vitu ambavyo yeye havitaki kabisa. Anakwambia mtoto wangu mpaka akue, ana kujichagulia maisha yake mwenyewe kama ya usta kama ya nini, lakini mimi sitaki kumuingiza huko sasa hivi. Je, ataweza? Kama sasa hivi tu kukaa siku mbili tatu bila kumposti hawezi kabisa. Sasa je, kwenye birthday tutaacha kweli kumuona? Mimi sielewi, tukae kwa kusubiri, lakini tarehe 16 ikitoka kesho birthday ya Paula inaingia ya huyo, alafu tunaisubiri ya Kajala. Yani birthday zote zilizobaki ni moto moto. Tunasubiri tu kufanya competition ipi na ipi ambayo ilifana zaidi. Achilia comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.